JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
26. Inakuwaje kaka?
Poa vipi?
Nyamba sana. Siku kama na leo ndio ulipanga kufanya tukio lako na limekuwa vile jinsi ambavyo mmelipangilia.
Sana.
Vipi unavyoona kwanza wageni waalikwa jinsi walivyokuja hapa eneo la tukio?
Nashukuru wote wamefika kama walivyoalikwa inshallah.
Yes, lakini naona hujakaa kinyonge, umependeza sana kakaangu.
Asante.
Ni comment zipi ambazo labda pengine ulikutana nazo katika siku hizi hapa ambazo ulikuwa ukipangilia sana hiki kitu chako kutokea?
Kwamba
Comment zipi ambazo ulikuwa ukikutana nazo sana katika siku hizi ambazo ulikuwa ukipangilia tukio lako?
mimi siwezi kuzungumza comment, maana mwanamke amenichagua mimi na nitaishi naye mimi. Kwa hiyo comment ni maneno ya watu.
Kabisa, lakini naona siku ya leo ndio unakuja kumtambulisha mke wako rasmi kwa jamii na ndugu jamaa na marafiki. Neno moja kwa mafanzi ambapo wanakufuatilia kwa kazi zako na wale wapenzi wa mziki wa kambi.
Tunawapenda sana na huu sio mwisho wa kufanya kazi. Leo ni utambulisho wa mke wangu.
Au sio?
Wampokee nao ndo mke wangu, wamheshimu kama shemeji yao.
Pia tumemwona Feko Amaden amekuja eneo la tukio hapa. Tungetaka basi utoe neno moja kwa gisi ambavyo watu waga wanaona kila siku kwa pamoja na gisi waga mnashirikiana katika mambo yenu.
Si ni familia hata sio marafiki.
Au sio?
Kwa kusapotiana ni lazima.
Na tungependa ongea neno moja kufuatana na gisi mke wako hapa alikuwa ni presenter wetu, alikuwa akipandisha vipindi vyake hapa. Neno moja kwa mafanzi ambapo waga wanatufuatilia kila siku hapa.
Saizi atafuta majukumu ya kazi maana mke wa mtu.
Au sio? Habari size.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Yes.
Ni yeye Shaki.
Siku leo unaonaje kwanza dada?
Safi sana.
Uko poa sana.
Yeah.
Unajifeel uko poa ama vipi?
Mimi niko poa. Yeah.
Pendeza sana dada.
Asante. Gharama
Tungependa tusi hapa waungwana. Tungependa hata kujua gharama.
miangu ndo anajua.
Mume wako ndo anajua. Au sio? Neno moja kwa mafanzi ambapo waga walikuwa wakikufuatilia content zako za kila siku.
Jamani mimi nawapenda sana. Japo ndio hivyo nimeondoka kwa huzuni. Jamani mimi nawapenda sana. DIEPY Shakir naongea hapa. Japo nimeondoka hivyo lakini tutakutana hata kwa wakati mwingine. Sasa mimi ni mke wa mtu kama mnavyoona, sina budi kuachana na kazi ya JPS. Yeah.
Asante sana, kama unavyosikia DIEPY Shakir kashaongea yake na Ken Mtu Safi wamepoa bana, siku leo ndio wamepanga kuweka mambo yao hadharani, maana wameficha sana, lakini leo wameona mambo yao yawe hadharani. Bana, hapa ni Kudra naongea. Unasemaje kaka?
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.